Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya wazee wa msikitini hapa ambao kwa idadi yao sitaweza kutaja majina, lakini tuna wazee wetu msikitini. Mimi nimesimama kama kipaza sauti kwa neno ambalo wao wamenituma. Waislamu, jana majira ya jioni tumepata taarifa ya huzni, taarifa ambayo ilikuwa inakanganya, lakini hatimaye wazee hao niliosema, nasema kwa niaba yao, wamenihakikishia imamu wetu na shekhe wetu Sheikh Hamis Pesambili ametutoka duniani. Inna lillahi. Kijana huyu mahiri, kijana ambaye ameziba aibu yetu kwa muda mrefu, hasa watu wa Kwalimaua. Hivi tunavyosema mwenzetu hayupo tena. Kwa hiyo naomba wanafunzi, naomba wazee, na waomba waumini tuendelee kuwa wakakamavu kwa ajili ya kumstiri na kuhangaika kushughulika na msiba wa kijana huyu hodari. Atakuja kuzungumzwa kesho na mashekhe wenzake. Mimi ni mmoja tu wa watu wa Kwalimaua, lakini kesho atakuja kumzungumza watu. Mara yangu ya mwisho kumuona, kama sitakosea, ni kwenye mkutano mkuu pale Tanga, kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa itifaki kwa upande wa vijana na mimi ni mkurugenzi wa itifaki BAKWATA Tanzania nzima. Kwa hiyo sina hakika kama nimemfaidi sana zaidi ya pale, lakini wote tunamjua, si tu kumjua, tumeridhika ni mtu mwema. Ametutoka. Wazee wamenituma baada ya jana taarifa za kukanganya zilizokuwa zinatoka kila upande. Nilipokea simu nyingi sana, lakini sikuweza kuwajibu, na nyingine nimeshindwa kuzipokea kwa sababu sikuwa na jambo ninalolijua la hakika. Na katika jambo la mitihani, hasa kwa sisi binadamu, ni kutaka kuieneza kauli ambayo huna uhakika nayo. Lakini nilivuta subira mpaka nikapigiwa na mmoja wa wazee wa Kwalimaua wakiagizwa na familia, elezeni taarifa hii ni ya hakika, na muelezeni mmoja miongoni mwa waliomlea mtoto huyu, na mimi nahusika, ya kwamba Muhammad Nasor mwanao au kijana wako Hamisi ameaga dunia. Kauli hakuna itakayosemwa tuseme inna lillahi. Amehubiri sana katika mimbari hii kuelezea matukio ima ya misiba au ya sherehe. Kwa hiyo muungeni mkono kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele katika kipindi hiki kigumu. Wanafunzi, narudia tena, tulieni, mko katika njia ya peponi kwa sababu mnatafuta elimu, mmetoka maeneo tofauti.
Na mlikuja kwa ajili ya kusoma, na yule ambaye amekuwa anawasomesheni na kuwasimamia amerejeshwa na mwenye elimu yake, mwenye ulimwengu wake. Kwa hiyo mna nafasi kubwa katika historia ya maisha yenu. Kiu yenu haijesha, mtoa elimu anaondoka. Sisi watu wa Kwali Maua kiu yetu haijesha, anayetuwezesha kutusikilizisha maneno ya Mwenyezi Mungu anaondoka. Sasa endeleeni na utulivu huu. Maneno yanayotakiwa kusema ni inna lillahi ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu na nje ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tukisema hivi maana yake ni kwamba sisi tutapata thawabu na yeye itakuwa sababu ya kusamehewa pale kwenye ubinadamu wake alipoteleza. Tuseme amin, tuseme insha Allah. Hii ndio habari fupi ambayo siwezi kurejea mara kwa mara. Kwa niaba ya wazee walionituma nadhani nimefikisha. Eneo hili la Kijitonyama maana yake ndiyo sehemu ya kazi ya eneo lake la msikiti alilokuwa anafanyia kazi. Ana markaz kwa maana anasomesha vijana na imamu wa msikiti. Kwa hiyo wanafamilia wametupa eneo la matayarisho yote ya ibada ya kuzika. Kesho Mungu akipenda majira ya saa 2:30 wanazawia wa maeneo tofauti na maustadhi na mashekhi, visomo saa 3 vinaanza. Kwa sababu gani? Tumemegewa nafasi ya ibada ya mazishi kuzika. Tutakwenda kuzika kwa mama yake Mbezi Msumi. Hivyo basi shime ilaikum kwa kumtambua Ustadhi Khamis Pesambili kwa kazi na juhudi aliyoionyesha hasa katika majali ya dawa ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Tuna imani kubwa ya kwamba amemaliza muda wake vizuri. Kesho njooni sharqan wa gharban kwa ajili ya kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili safari yake iwe Mungu amemridhia huko anakokwenda. Kwa hiyo visomo vitaanza majira ya saa 3, saa 2:30. Nadhani watu baada salati subhi maeneo chungu mzima watakuwa wamefika. Leo tumewarudisha kwa sababu walikuwa wamechanganyikiwa, hawajui jambo litakuwa wapi. Maandalizi sasa hivi nimeongea na wahusika waliokuwa Chalinze, wako hospitali na gari imeshapatikana. Mwili utakuja utafika Kijitonyama kwa ajili ya matayarisho kesho kwenda kuzika majira ya saa 7 kwa Mbezi Msumi kwa mama yake mzazi. Wabillahi tawfiq. Ni ndugu yenu Muhammad Nasr, rais wa wasomaji Qur'ani, mkurugenzi wa itifaki BAKWATA makao makuu, mwana kindakindaki wa jiji hili la Dar es Salaam, eneo la Kijitonyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عرش والأركان والحجاب والقدس يراه بالعيان، حبذ المنصوص بالمثاني والحوض واللواء والقرآن. صلى عليه ربنا وسلم، صلوا على نبينا محمدا وآله وصحبه جميعا ما شاعت الربيع بالمواردا. توسلنا بصاحب الوسيلة ومعدن النبوة والرسالة، بالعتيق الوثيق الأمين أبي بكر الصديق مسلما، وبأمير المؤمنين عمر الذي جلى به الإسلام أولا.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni msikiti ama sehemu ambapo kuwa almarhum Sheikh Hamisi Pesambili alipokuwa akifundisha hapa dini hii ya Kiislamu katika msikiti huu Masjid Al-Falah. Msikiti huu upo Kijitonyama Alimaua. Niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mbele yake nyuma yetu Sheikh Hamis Pesambili, imamu mkuu wa Masjid Al-Falah. Taarifa ni kama hivyo ambavyo zimetolewa hapa na Rais wa Wasoma Qur'ani nchini Tanzania Sheikh Mohamed Nasor, ratiba nzima itakavyokuja. Lakini endelea kufuatilia Mtoro TV, tutaendelea kukupa update zote ambazo zinajitokeza kwa sasa kuhusu msiba huu. Lakini taarifa kama hivyo ambazo zimetoka kwamba kuzika ni siku ya kesho saa 7 mchana Mbezi Msumi kule aliko mama yake mzazi. Nirejee kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.